Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2022, siku ya Jumanne, ikiwa ni Jumanne ya Pasaka, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Leo wa 9 Papa. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya 36 hadi aya ya 41. Injili yetu ni Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya 11 hadi aya ya 18. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 20 aya ya 11 hadi aya ya 18. Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi, nje yake analia. Basi akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi, akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo ulipolazwa mwili wake Yesu. Nao wakamwambia, Mama, unalilia nini? Akawaambia, kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka. Naye akiisha kusema hayo, akageuka nyuma, akamwona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, Mama, unalilia nini? Unamtafuta nani? Naye huku akidhani ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamwondoa. Yesu akamwambia, Mariamu. Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yaani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Mariamu Magdalena akaenda akawapasha wanafunzi habari ya kwamba nimemwona Bwana na ya kwamba amemwambia hayo. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tutakusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kuwa na upendo kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, tumesikia katika injili yetu jinsi tulivyomwona Mariamu Magdalene akiwa karibu na kaburi analia. Kulia kwake kunaonyesha upendo aliyokuwa nao kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao tunaalikwa sasa mimi na wewe kuwa na upendo huo kama Maria Magdalene, wa kulia kwa ajili ya Kristo, ya kulia kwa ajili ya kujutia makosa yetu, ya kulia kwa ajili ya kukumbuka na kuomba msamaha toka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe kulia kwa Maria Magdalene pale kaburini ilikuwa ni ishara ya kuonesha kuwa Mariamu alikuwa anamkumbuka Bwana wetu Yesu Kristo, kumwombea na kumwombelezea Yesu aliyekuwa amezikwa katika kaburi lile. Ni desturi yetu, mpenzi msikilizaji, kuwa mwenzetu anapofariki tunamfanyia maombolezo ya hali ya juu na hatimaye maziko kwa heshima zote anavyostahili. Lakini mpenzi msikilizaji, kuna maeneo maalum tumetenga kwa ajili ya kuwazika wafu wetu. Swali ni kwamba je, ni wangapi tunakumbuka kuyatembelea makaburi na kuwaombea waliozikwa humo? Mfano mzuri ni Maria Magdalena, anakwenda kaburini, anataka kukaa sehemu ya karibu na eneo ambalo Bwana wetu Yesu Kristo alizikwa ndani. Sasa wako Wakristo wanaodiriki kufanya mzaa kwenye makaburi, wanasahau kuwa walizikwa humo sio mbwa bali ni wanadamu waliobeba sura na mfano wa Mwenyezi Mungu, na ambao kwa imani tunatumaini siku moja miili yao mitukufu itatiwa utukufu kwa maisha ya milele kama Kristo alivyofufuka. Kumbe tunapaswa kukumbuka sehemu ambazo wamelazwa ndugu zetu. Lakini cha ajabu ni kwamba utakuta eneo la makaburi limejaa uchafu, limejaa manyasi, halijapaliliwa, halijawekwa sawa. Na sisi tupo. Maria Magdalena leo atukumbushe kuwatembelea ndugu zetu marehemu na kwenda kuwaombea. Tuwaombee na twende tutembee maeneo yao, tuyafanyie usafi makaburi yetu. Maana Maria Magdalena alikwenda huko kuzungumza, kuangalia kinachoendelea katika kaburi la Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu atusaidie basi na sisi tuwe watu wa upendo wa kumlilia Yesu ili Yesu aendelee kuwa pamoja na sisi. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana nami Shemasi Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumanne njema, Oktava njema, neema na baraka za kipindi hiki cha kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo kiendelee kuwa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.